Karibu tena mpenzi mtazamaji. Ni afueni kwa wakazi wa eneo la Nkararo, kaunti ya Narok, eneo la Trans Mara Magharibi katika kaunti hiyo ya Narok baada ya kuanzishwa kwa mradi wa maji eneo hilo. Wakazi kwa muda mrefu wamekuwa wakilazimika kutembea kwa zaidi ya kilomita 10 ili kutafuta maji, na sasa mradi mpya wa bidhaa hiyo ulioanzishwa na shirika lisilo la serikali utasaidia zaidi ya familia 4,000 na vilevile shule za eneo hilo, kama anavyotusimulia mwanahabari wetu Alice Diana.
Baada ya dhiki ni faraja. Wakazi wa eneo la Nkararo katika kaunti ndogo ya Trans Mara Magharibi, kaunti ya Narok, wamekuwa katika dhiki ya kupata maji safi kwa muda mrefu sana, na sasa wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia mradi wa maji ulioanzishwa eneo hilo. Mradi huu wa maji ulioanzishwa na shirika moja lisilo la serikali liitwalo Water to School unatarajiwa kuimarisha viwango vya maisha katika eneo hili la Nkararo ambalo hapo awali limekuwa likishuhudia mapigano. Agnes Kerubo, mkazi wa eneo hili, anasema wamekuwa wakiamka mapema asubuhi na kusafiri kilomita kadhaa ili kupata maji safi. Kerubo sasa anasema kuweka mifereji karibu na makazi yao kutaimarisha viwango vya afya miongoni mwa wakazi, hasa watoto wa shule ambao hapo awali walilazimika kunywa maji machafu.
Tulikuwa tunaenda kuchota bali mapunde na kunywa na sisi tunakunywa, lakini leo tumefurahia sana, tumepata maji hapa karibu.
Tumefurahia wakati umetuletea maji hivi karibuni, tunashukuru sana na muendelee kubarikiwa na hii kazi yenye mmetufanyia.
Wanafunzi katika shule ya upili ya Nkararo nao pia hawakuficha furaha yao, kwani sasa hawatapoteza muda kutafuta maji kwa kuwa mabomba ya maji yameelekezwa moja kwa moja shuleni humo. Kiongozi wa wanafunzi shuleni humo Josephat Naoni anasema kuwa wanafunzi walikuwa wanatumia muda mrefu kutembea hadi katika mito kutafuta maji, lakini hali hiyo imebadilishwa na mfumo huo mpya wa maji.
Maji unasaidia sana, huwa tunasaidia kwa usafi pia na kukunywa na pia kuosha utensils wakati wa chakula hapa hivi. Water to School imetusaidia hapa hivi, wametupea maji. Siku hizi hata tuendi mtoni.
Mwalimu anayesimamia masuala ya maji na usafi wa mazingira katika shule hii, Anthony Sankale, anakiri kuwa wanafunzi walipoteza muda mwingi kutafuta maji, hivyo kuathiri masomo yao. Mradi huu umekuwa afueni kubwa baada ya kuibuka kwa janga la korona, kwani wanafunzi wanaweza kusafisha mikono yao ipasavyo kama ilivyoshauriwa na Wizara ya Afya ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
For water to drink, we could go for up to 2 kilometers. Although we have a river nearby in school, but the water is not good for the children to handle. So in fact, the distance has so far been our major problem. But nowadays, that water problem has ceased. This is because Water to School came in and assisted us in getting this water. The school mean has also improved tremendously because the children are not wasting any more time outside trying to fetch this water.
Kulingana na meneja wa mradi huo wa maji wa Nkararo, Ruben Mulolo, wakazi watalazimika kulipa shilingi 5 kwa mtungi wa lita 20 za maji wakati wa kuchota maji hayo. Pesa hizo alisema zitatumika kuhifadhi mradi huo ili uweze kuwahudumia wakazi kwa miaka mingi.
Kutoka source, pipe nyingi ziko kwa barabara na hizi tinga za miwa zimekuwa zikipasua mara kwa mara. Sasa ndio imekuwa ikitusaidia mara tuweze kutengenezea hizo pipe kwa sababu zimekuwa zikipasuka mara kwa mara.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Alice Diana.
Shukran za dhati Alice Diana kwa taarifa hiyo. Ama kweli mtazamaji, maji ni uhai.